Uncle, sorry, oh, sorry.
Oya mwa. Wewe unajua kweli mwanangu sifagili siasa. Wewe wanasiasa wanafiki. Oya, siasa ina majungu. Babu, siasa ina majungu. Ha. Oya, hapo usione kichaka hapa mwanangu, usione vichaka mwanangu, hapo usione vichaka. Hapo palikuwa Kariakoo.
Hey!
Oya, kwenda pale mwanangu unakuta gorofa. Hapo unakuta nyanya. Bali hiyo ilipita wapi bali? Bali ilipita pale. Oya mwanangu, achana na habari za siasa mwanangu, achana na habari za siasa. Kwa hiyo mwanangu Nyerere na watu wake mwanangu wakaja wakaondoa bahari hapo, ndo wakaipeleka posta pale.
Hey, Jesus Christ of Nazareth.
Siasa jau.
Oh, kakanga.
Mm.
Haya maisha ya mtaa. Labda nikikaa mwanangu naanza kuskoti nafikiri mwanangu.
Mm.
So kweli. Mi ningelikuwa soa hivi.
Mm.
Unaona pale mbele pale. Nimeshawahi kuchimba mchanga pale mwanangu na Nelson Mandela.
Hey!
Oh.
Kwa nachimba mchanga pale kitambo na Nelson Mandela, mimi ndo maana nakwambia hasira.
Wewe na Mandela.
Alafu hamna kitu kilichoniuma kama leo asubuhi naamka. Wala shakiredio mwanangu.
Mm.
Nasikiza taarifa habari kutoka kituo cha televisheni cha ukweli na uhakika.
Mm.
Mwanangu, majambazi wawili wameiba soko la Bagamoyo, imeniuma.
Oh.
Kasema singeenda kulichukua mimi na mwanangu, watu wametuwai.
Ha. Kimaisha ya kweli mwanangu wewe jau.
Mkokolea hiyo.
Ah, wewe jau. Mm.
Oa mwanangu bado. Bila kumbuka mwanangu, siku moja hiyo nimetiwa kisu cha tumbo mwanangu. Mtu kachoma kisu, kachana, utumbo wote umemwagika nje mwanangu, utumbo wote nje. Bi mkubwa akachukua beseni kaanza kuzoa maini, utumbo wangu, sijui bandama, mapupu. Baadaye tukaenda hospitali, wakachukua beseni akavirudisha, akashona. Mimi nimepitia hasira mwanangu, anasema
Viewers, apologize. I'm continue.
Hiyo bangi ya mwisho hiyo.